Refresh.
Haya, tukirudi kwa upande wa pili, aside from Masha Love, tumepata pia nafasi ya kuzungumza na Amber Lulu. Pia leo amepita kwenye refresh. Yeye leo amezungumzia jambo moja tu, na ni kuhusiana na ile kauli ya Muna Love akitoa ushauri kwa wasichana wa sasa wasifanye upasuaji kwa ajili ya kuongeza maumbo yao. Amber yeye kwa upande wake haelewi, alionekana bado ana dream hizo za kuenda kufanya surgery, kutengeneza umbo lake. Kwa hivyo bado haelewi what really happened, lakini tumsikilize.
Kila mtu na vitu vyake, unajua huwezi kujua yeye kana nini nini.
Ila anasema wewe Muna labda atakuwa tu anaonea watu gero.
Lakini mimi lazima niende kitambi kidogo hiki kitoke toke nini kidogo, nahitaji shape kali nini muonekano. Mimi nitaenda shughuli zangu, yani nikute tu ya kunikuta. Sio shida zangu.
Lakini wenzako wanasema kuna madhara.
Sasa yapi mazaka una yeye, labda alienda kwa mtu ambaye ni local. Vitu professional vile kuna vitu kama hivi. Mtu mwaka mzima ajipanga uende Uturuki mchezo. Baadaye uniambie eti madhara gani?
Yeye tunamwona anaanguka madhabahuni sasa hivi ana
Sijui, mimi sina ushahidi kwanza na hivyo vitu unaniuliza vya Muna, yani mimi na Muna, yani vitu gani sasa unaniuliza na yeye?
Uturuki tunaenda.
Tunaenda. Maisha hiyo dua, ona lingine.
Wanasema Uturuki lazima uwe na milioni 50, milioni 100. Wewe
Itafuta itapata jamani, cha muhimu ni pumzi na nini. Itatafuta itapatikana na tutaenda.
na kukuta kwako hapa dukani inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mwili wako sio OG, ni wa vigodoro.
Kama nijiongeze dua, sasa mimi si mwanamke. Kwa nini lakini?
Ndio hapo unakuja kufanyaga shopping zako za vigodoro.
Lazima nivae kila siku, lazima niweke sidiria mpya. Mimi sipendi kurudiaga sidiria au kurudia nguo za ndani. Kwa maana nyingi nanunua hapa.
Vigodoro vyako ni vya kilo ngapi?
Vigodoro vyangu kidogo tu vya kunibana tumbo nini vya kunyanyua.
Hapo umevaa hapo?
Nimevaa. Tunaona mambo kitu kimenyanyuka. Nimevaa. Na kingine nimeshika cha akiba.
Kuna watu wamejipost jana shoga yangu hujawaona?
Kwa hiyo unamwongelea anti? Usitake shida, utapigwa.
Jamani anti, sijasema hivyo mimi. We.
Nani kajiposti jana?
Sijataja kama ni anti.
Umesema.
Amba, unamjua dada anavyopiga makwenzi. Ni hata nifuata na matarumbeta. Huyo ni Juma, Juma ndo ameandika.
Anti kaposini.
Mimi sijajua amepotea, yani sijaona. Kiukweli ila amekuwa mzuri, amependeza sababu mimi ninavyojuaga anti anauzaga dawa zile za nani? Za kunywa, za vidonge. Kwa atakuwa amejipiga sana vile vidonge ndio mwili wake umekuwa mdogo sasa hivi. Ila ana shepu.
Ndio ile picha ile aliposti na yuko na mume wake, sio?
Ndio ile.
Unataka kuniambiaje?
Ile picha.
Unataka kuniambia amejiongeza?
Hapana, hajajiongeza ila atakuwa amepiga sana vidonge.
Bwana nini?
Kasha kivaa. Amba amevaa kigodoro. Hautaki nini? Si tunatoa siri, kwani ni aibu? Watu wanajua.
Ama amevaa kigodoro kweli? Ambe mjoo tukuone kidogo.
Nini bwana tu niache.
Refresh.